Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Baraza la Manispaa Magharibi B. Karibu katika nakala hii fupi ya tukio la kihistoria lililowekwa na wafanyabiashara wa soko la Jumbi JUWASOJU. Tuwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la uchaguzi wa viongozi wa usimamizi wa soko hilo. Hatimaye ulifika muda wa kujinadi kwa kuwashawishi wapiga kura ili kufanya mambo yao. Hata hivyo, wagombea hao hawakuachwa salama hata kidogo na wapiga kura, maana walipigwa maswali papo kwa papo. Hata hivyo, wagombea hao hawakukata tamaa, ndipo wakaamua kutafuta njia ya kujibu maswali yote kama walivyoulizwa ili kuwashawishi wapiga kura hao wawape kura zao.
Kutaka kujua wamezingatia nini kuwekwa shilingi 25,000. Kile alichokizingatia wao kwamba pato la mtu kwa siku halizidi 25,000, hivyo.
Mgombea kajinadi sana, kajisifu sana, si vibaya, lakini kwa ninavyoifahamu kazi ya katibu ni kazi nzito sana. Kajiandaa vipi ili kulitekeleza jukumu hilo pindi atapewa?
Mgombea mwenyekiti, kuna pesa ambazo zimesomwa kwamba benki zimetolewa, lakini katika matumizi hazikuonekana zimeingilia wapi. Je, yeye kama anagombea uwenyekiti atatusaidia vipi kuhusu kuonekana kwa hizo pesa?
Wanajuwasoju, nawaahidi kwamba niko vizuri kwenye fedha. Kabila langu ni Mchaga, naipenda. Nawaahidi kutoipoteza hata senti endapo mtanichagua.
Vizuri hili jambo nishawahi kulikaa huko nyuma nilikotoka kidogo, najua changamoto zake na mazingira yake. Niko tayari kuwajibika wakati wowote pindi pakibainika nimehusika.
Ahidi nitajitoa kuwatumikia kwa nguvu zote kufikisha malengo. Jumbe!
Jina naitwa Abdallah Mwinjangau bin Abdallah, ni kijana wenu niliyokuwepo hapa mbele yenu, wengi wenu mnanifahamu mchakato wangu.
Hatimaye uchaguzi ulifanyika kwa salama na amani. Kinachofuata sasa ni majumuisho ya zoezi zima la upigaji kura. Na tumsikilize ndugu Maulid Mwinjuma Mzee ambaye ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akitoa matokeo ya uchaguzi huo.
Aziza Othman Juma amepata kura 114. Kwa mamlaka iliyopewa namtangaza kwamba yeye ndiyo atakuwa mshika fedha kwa kupitia uchaguzi wa leo.
Kama ilivyo ada katika kinyang'anyiro, wapo watakaoshindwa na wapo watakaoshinda, na asiyekubali kushindwa basi huyo si mshindani. Hatimaye mwenyekiti alilipua nafsi na nyoyo za wasikilizaji, ila kwa hakika kila aliyekuwepo kwa muda huo alipata kusikiliza na kuelewa kilichotangazwa na mwenyekiti. Haikuwa rahisi kuamini kilichotokea, ila kila mmoja alivuna kile alichokipanda, na sasa kilichofuata ni kula kiapo.
Naapa ya kwamba
Nitakuwa mwaminifu kwa jumuiya
nitakuwa mwaminifu kwa jumuiya ya JUWASOJU
ya JUWASOJU na nitaitumikia kwa moyo.
na nitaitumikia.
Nao baadhi ya wajumbe walipata fursa ya kutoa maoni yao juu ya uchaguzi huu.
Kwanza mimi nishukuru kwa sababu uchaguzi si jambo jepesi, lakini Mwenyezi Mungu atujalia tumemaliza salama salimini. Tofauti ambazo zimejitokeza ni za kibinadamu, kwa sababu kwenye chaguzi haukosi kasoro. Lakini jambo ambalo mimi nalitoa na naliahidi kwanza ni kuunganisha wafanyabiashara, jambo ambalo ni kubwa sana, tunalikosa kwa muda mrefu sana. Na kila jambo la pili ni yale ambayo tumeahidi kwenye ilani zetu kwenda kuyatekeleza. Lakini kubwa zaidi ni kushirikiana na serikali iliyopo madarakani ili kuweza kupata mashirikiano na kufikia malengo.
Matarajio yangu makubwa kwa wafanya biashara kuhusu changamoto ya fedha, nitajitahidi kuilinda fedha ya jumuiya ili isitokee ubadhirifu kwanza. Pili, nitajitahidi wakati wa kukosekana vyanzo vya fedha.
Nitasaidia wafanya biashara au wanajumuiya kwa ajili ya kuwapa mikopo kujiwezesha kibiashara na mambo mengine kwa ujumla.
Mimi nitakachokwenda kuanza nacho sasa hivi, kwanza moja, nitaanza na wajumbe. Tunaanza kukaa vikao kwanza, ili tuweze kujipanga kugawana majukumu, kwani peke yangu siwezi kuyamaliza majukumu yote. Haya majukumu yanahitaji mashirikiano baina ya kamati na wafanyabiashara, lakini nitaanza na kamati kwanza, tunajipanga ili tuweze kuyakamilisha majukumu yetu tukifuata kanuni na katiba.
Uchaguzi huu pia ulipata neema ya kutiwa baraka na wajumbe wa bodi ya wadhamini. Ndugu Mohamed Ali Mohamed akiongea kwa niaba ya wajumbe wenziwe.
Kwanza ni imetuletea picha nzuri, kwa sababu unapopewa jukumu la ulezi katika jambo lolote, unatizama wale unaowalea. Wale unaowalea ndio wanakupa wewe picha unaenda kuongoza nini. Kwa hivyo sisi kama bodi wateuliwa tumejiridhisha kwamba tuna watu ambao au tuna jumuiya ambao tunaenda kuilea kwamba imetuonesha picha nzuri. Kwa hiyo hata ulezi wetu unatupa moyo kwamba tumepata morality ya kuelekea kwenye kusimamia jumuiya kwa hali na mali.
Baadhi ya wajasiriamali nao walipata kutoa mchango kuelekea kwenye soko jipya.
Tunachoomba wanawake tupewe kipaumbele, mfano kama soko jipya linalofunguliwa, wanawake tupewe kipaumbele, tupewe nafasi za kufanyia kazi zetu, kwa sababu unaweza kuona soko limefunguliwa lakini watu wengi wakakosa nafasi. Umenielewa? Kwa hiyo tunachoomba tu wanawake wazingatiwe sana katika kipaumbele cha kupewa nafasi ili waweze kufanya biashara zao.
Katika jumuiya iliyopita kubwa ndio ilikuwa kama hivyo kwamba fedha zilikuwa hazionekani, na kwa taarifa tunazisikia ilikuwa ni zile ambazo zinazungumzwa zinatolewa fedha, lakini zikitolewa kwa mfano milioni 2, basi anaweza kupeleka milioni 1,800,000, zingine hazipeleki, alafu zile document zinakuwa haziletwi vile inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ndio ikawa ndio sababu ya fedha hazionekani, na mara nyingi ilikuwa ukijaribu kuhoji inakuwa maelewano hayaji sahihi.
Niwashukuru wajumbe pamoja na watendaji wenzangu ambao tumetoka Manispaa Magharibi B kwa mashirikiano makubwa ambayo walionipa kwamba tukiwa tunaanza mpaka kuhakikisha kwamba uchaguzi tunaukamilisha, kwamba wengi wamejitokeza, lakini kwamba wametupa imani. Sasa tunapopewa imani, maana yake lazima uoneshe na wewe imani. Kwa hiyo tumejaribu kufanya kitu ambacho wenyewe wameridhika na wamefurahia, na nina imani kwamba hata katika utendaji wao basi ni kutakuwa kuna jambo ambalo lenye kuleta tija. Kwa hiyo wito wangu kwao kwamba waendelee kushirikiana na wajipange kisaikolojia kuelekea katika soko jipya, wahakikishe kwamba wanaendelea kushikamana na kufuata maelekezo ambayo yanatokana na manispaa yetu Magharibi.
Uchaguzi huo uliongozwa na kusimamiwa na walezi wao ambao ni Baraza la Manispaa Magharibi B. Na tumsikilize mkurugenzi ndugu Khadija Saidi Simai pamoja na mstahiki meya ndugu Hamis Hassan Haji wakitoa baraka zao katika uchaguzi huo.
Tupeane mashirikiano zaidi na zaidi na zaidi, ili kwa mustakabali wetu sisi wafanyabiashara, lakini pia kwa mustakabali wa masoko yetu. Maana nguo mpya inatakiwa ifanywe nini? Itunzwe.
Ni washauri tu, manake uongozi ni dhamana, na dhamana ambayo watu wamewapa, watu wakikuamini, manake na wewe ujiaminishe kwa watu. Manake soko hili lina watu wengi na lina watu wenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikishe kwamba wakasimamie haki, ili kila mwenye haki ya kufanya biashara kwenye soko hili afanye, na mwenye kuvunja utaratibu wamwadibishe, alimradi kila taratibu za kisoko waende wakazisimamia. In fact binafsi yangu uchaguzi huu ulikuwa fair, free and fair election, na kama msimamizi mkuu wa Manispaa Magharibi B nimeridhika 100% na uendeshaji wa uchaguzi huu. Uchaguzi umekwenda vizuri, wananchi wamejitokeza kwa wanachama kupiga kura, na binafsi yangu nimeridhika kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji, hii ilikuwa ni nakala fupi ya uchaguzi wa jumuiya ya wafanyabiashara JUWASOJU katika soko la Jumbi. Jina langu mimi ni Hafsa Mohamed Makame, mpiga picha wangu ni Krishna Ali Krishna. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment kwenye channel zetu kwa kuandika neno Manispaa Magharibi B. Asante.